بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن الصدق أمانة، والكذب خيانة، والمؤمن أمين غير خائن، والسني السلفي أولى بذلك، والداعية السلفي أولى وأولى. نعم معاشر المؤمنين، ukweli ni amana ambao kwamba kila mmoja anafaa itekeleze amana hii, na urongo ni khiana, na mu'min kawaida huwa ni mwaminifu wala si mwenye kukhini. Bila shaka as-sunni as-salafi ni aula zaidi na sifa hii ya uaminifu na kutokuwa mwenye kukhini, na mlinganizi katika salafia ni aula na hilo zaidi na zaidi. Hadha maashara almu'minin, nimekuja kukutana au nimesikia kalima iliyosajiliwa na Sheikh Abu Hashim, ndani yake yuwa mraddi na kumjibu ndugu yetu Al-Fadhil Sheikh Muhammad Isa kuhusiana na masala ya muhadhara aliyotoa mwisho katika daura ya Sheikh Hafidh Al-Hakami, daura ya sita ya Sheikh Hafidh Al-Hakami iliyokuwa juzi juzi tu, ambapo kwamba katika muhadhara huo wa mwisho alibainisha baadhi ya mambo yanayohusiana na sautia ya Abu Hashim katika muhadhara zao za shahria ya mwezi uliotangulia, akizungumzia katika muhadhara huo wa mwanzo fadlu ulama al-jarh wa at-ta'dil, alafu ndani akataja baadhi ya qawaid akazitabikisha na akaziteremsha katika waqa'i' ala hasabi fahmihi. Ndio al-akh Muhammad bin Isa akasajili kumrudi kwa sababu ndani alimgusia, na yeye akasajili sasa huu muhadhara wa shahria katika mwezi huu uliopo ambao kwamba umesambazwa karibuni, kwa jina akiuita asema kuyaweka sawa maneno ya imamu wa Masjid Khairati Kiziwi Mombasa. Ala kulli hal, katika muhadhara huu wa mwisho niliyotaja anwani yake sahihi, Abu Hashim amekusanya ndani yake vitu vitatu. Amekusanya aljahl walkadhib, au vitu vinne: aljahl walkadhib والتلبيس والخيانة. Ama jahl inabainika wapi? Katika kutabikisha kwake zile qawaid za jarh wa ta'dil, katika kuzitabikisha na kuzifahamu. Na hili bila shaka taban nakusudia qawaid alizozitaja yeye. طيب، وهذا bila shak, yani yule atakaye kusikiliza kalima yake min talabati alilm الفاهمين لهذه القواعد يتبين له هذا جليا، وهذه مسألة الطلاب، وهو واضح لكل من له مسكة علم في هذا الباب. أنا بينك ووازي وكوا هو تكلم في هذا الموضوع بجهل. Hatuna haja kubainisha hilo jambo, fala nahtaj ila albayan wala الرد ولا نشغل أنفسنا بذلك. نعم. Ama urongo aliotumia ni kumsemea Sheikh Muhammad bin Isa, vile vile kunisemea mimi urongo, na talbis pia vile vile inapatikana katika kumzungumzia kwake na kuyazungumza aliyoyasema Muhammad bin Isa katika muhadhara wake, na pia vile vile katika kuyazungumzia aliyotokizia Lamu, na hapo katika hayo mawili pia inapatikana khiana yake aliyoifanya. Wa bila shaka ya kuhusiana na kumzungumzia al-akh Muhammad bin Isa urongo na kufanyia talbisat linakaa wazi zaidi kwa mtu anapochukua sautia yake na sautia ya muhadhara ya al-akh Sheikh Muhammad bin Isa, akizilinganisha atabainikiwa wazi na urongo aliotumia Abu Hashim na talbisa aliyotumia Abu Hashim katika hayo. Walhamdulillah, Kalima yake na muhadhara ya al-akh Muhammad bin Isa zote zimesajiliwa. Atakaye kujua uhakika asikilize, alafu ajaribu kulinganisha baina sauti mbili katika kila jambo analodai nani Abu Hashim. Naam. Ama masala ya kufanya talbis na khiana au kusema urongo kuhusiana na kadhia ya Lamu, hii ni bila shaka haitabainika wazi kwa kila mtu bila ya mimi kubainisha, kwa sababu yalikuwa katika safari ambayo kwamba waliifanya wao na iliyotokezea katika safari ile na katika kikao kilichowekwa kama alivyokiashiria Abu Hashim katika kalima yake kuwa kulikuwa na jalsa baina yangu na baadhi ya wao. Kwa hivyo haya tukiyanyamazia, wengine wanaona ni hakika, ni kweli, ambapo kwamba tayari kuna watu wanauliza maswali, kuwaje, atafanyaje, kwa nini afanye hivi, kwa nini amefanya vibaya. Yamezungumzwa kabla yeye kuzungumza na baada yeye kuzungumza. Kama alivyosema yeye, ameyanyamazia haya, wameyanyamazia kwa miezi 6 kwa sababu ni aibu. Si kweli hawakuyanyamazia, waliyazungumza ingawa hawakuyazungumza kwenye darasa. Kunyamaza ni kunyamaza bilkullia, hii ndo masala. Haina mambo, haina maana usipozungumza kwenye muhadhara au kwenye darsa utakuwa umenyamaza ingawa utazungumza katika vibaraza na vijiweni. La, huko si kunyamaza. Fahadha laysa bisahih ya ayuha Sheikh Abu Hashim. Kuzungumza mmezungumza, na ametuijia mashtaka kutoka kwa wafuasi wenu, na wamefuatwa kufuata miongoni mwetu sisi watu walioko Masjid ya Lamu, na kulaumiwa kwa nini tufanye vibaya, tufanye vile, na kutajiwa mambo mengi au mengine ambayo kwamba hata hayakujiri kamwe, ambayo kwamba mume tunasibishia. Wallahu almusta'an, kama atavyobainika baadhi katika hii audio biidhnillah tabaraka wa taala. Ahamu shay, hili ndio lilonifanya mimi kubainisha hii kadhia ya Lamu peke yake na hayo mengine kutoyaangalia. Vile vile kadhia ya kuwataja baadhi ya mashaikh bidhulm wa baadhi ya ulama takallama fihim bidhulm, وهذا سيقف هو وإياهم أمام الله ويحاسبهم الله تبارك وتعالى. والحمد لله الحق واضح أبلج في هذه المسألة. Hatuna haja kuwashughulisha watu na hii masala ambayo kwamba tayari ishabainika kwa wengi, walillahi alhamd. Sababu ya na chanzo cha hii iliyotokezea fitna iliyonukuliwa na ila liyom, walillahi alhamd, Allah wakashifu na kuzidi kuwakashifu wale waliokuwa sababu na kuleta balabil hizi kwa midomo yao wenyewe, ingawa kina Sheikh Abu Hashim na wenzake wameyafungia macho, lakini hatuna haja kuyazungumza hayo wala kuyaangalia, ma nahtaj ilaiha. Taib, wala sisajili kwa ajili ya hayo, lakini nasajili kwa ajili ya kadhia nini? Kadhia ya Lamu. Wallahu a'lamu kam kuntu atahasha hadha al-amr. Allah anajua vipi alikuwa nikikimbia sana mambo kama haya, kusajili na kuwajibu hawa kina Sheikh Abu Hashim na mwenzake au kujishughulisha na wao. Taib, nilikuwa nikikimbia sana kwa sababu wana hamu kubwa wao ya kufungua huno mlango na kuwa kutakuwa na majibizano baina yetu na wao. Mara kadhaa wamejaribu, mara kadhaa tumekuwa tukikimbia hayo mambo kwa sababu hatuoni faida ndani yake kujishughulisha na masala kama haya, tukaacha da'wa au tukapunguza wakati wetu katika dawa kwa ajili ya kushughulisha katika kuwajibu wao na kushindana na wao. Tumekuwa tukikimbia sana hili jambo, lakini kulingana na maombi ya baadhi ya ikhwa na wengine, kwa kuwa wamechanganyikiwa kwenye hii masala, itakuwaje mimi nifanye hivi kama alivyosifu Abu Hashim, nikaonelea nisajili, wa asa an yakuna khaira. Famusta'inan billahi rabbil alamin aqul, katika muqaddima, kwanza ni muhimu sana nibainishe baadhi ya mambo kabla kuyashika mazungumzo na madai ya Abu Hashim na kuyajibu. Jambo la kwanza ni kuwa mmoja wao katika wenzake Abu Hashim, Taib, alimpigia simu, au niwe wadhih zaidi, imamu wa Masjid al-Ghufaili alimpigia simu mmoja wa wasimamizi wa msikiti wetu Lamu kumpa habari azma na kumweleza azma yao ya kuja kufanya daura katika msikiti ule na kufunga safari kuja msikiti wetu kufanya daura. Huyu msimamizi akamjibu nani huyu imamu wa Al-Ghufaili, akamwambia ujue kuwa Nurein yuko Lamu, yani mimi niko Lamu. Na kwa nini amjibu hivyo? Kwa sababu ajua yaliyoko baina yetu na wao na msimamo wao dhidi yangu mimi.
anaujua vizuri. Kwa hivyo akamtanabahisha mapema kwa Nurein yuko wapi? Yuko Lamu. Akajibu yeye imamu wa Masjid al-Ghufaili, kaambia kwani si yuko Shela yeye? Taib, akajibiwa akaambiwa la, Shela ni kulala tu, lakini da'wa yake yote iko hapa Lamu katika msikiti wetu. Taib, akasema hakuna mushkila, tutaelewana. Hilo jambo la kwanza lifahamike. Jambo la pili ni kuwa waliohudhuria jalsa miongoni mwao upande wa kina Abu Hashim ni watu wanne. Wa kwanza ni Sheikh Muhammad Hassan, wa pili ni Muhammad Mafuta, wa tatu ni Abdullah Humeid ambaye ndiye imamu wa Masjid al-Ghufaili. Taib, na mmoja au wanne wao alikuwa ni katika awamu upande wao anayeitwa Fahad, na yeye ndio walimwakilisha kuzungumza katika kikao, akawa ndio kama kiongozi wao na mwakilishi wao na mzungumzaji wao katika kile kikao. Wa hadha min al-ajaib yani ala kulli hal. Na mimi upande wangu niliohudhuria ni mimi ndio niliohudhuria. Taib, alafu na watu wanne katika wasimamizi wa msikiti, mmoja wao akiwa ni al-Akh Abdul Aziz al-Mashiri, ambaye kwamba yeye kikao hichi kilifanyika ndani ya nyumba yake. Taib, kwa hivyo yeye na watatu wengine katika wasimamizi wa msikiti, na mimi ndio niliyewataka wahudhurie na nikawalazimisha wahudhurie. Kwa nini? Kwa sababu alqaumu buhtun ma'ruf, ni watu wa kuzulia watu. Hao ninaokaa nao ni watu tumezoea kuzuliwa na wao, na tumezoea kuwa wao ni wenye kubadilisha haqaiq. Mambo hutokezea hivyo, wakaja wakayanukuu kisampuli nyingine na kuleta talbis katika mambo kama alivyofanya Abu Hashim katika kalima yake hii. Hii ndio sababu iliyonifanya nilazimisha hawa watu wanne wahudhurie pia kwenye kikao. Taib, hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kuwa mwenye kalima hii ni ambaye ni Abu Hashim, yeye kwanza hakuhudhuria jalsa aslan, hakuhudhuria jalsa kabisa, lakini alichokifanya alibakia kwenye funduk, hiyo hoteli aliyoshukia, alibakia huku, hakuja katika kikao. Taib, bila shaka aliyapata vipi aliyojiri katika kikao? Bila shaka ni waliohudhuria au baadhi yao walimfikishia, na ikiwa walimfikishia hivi alivyonukuu na alivyoelezea, basi itakuwa wao ndio sababu katika uovu huu uliotokezea. Na pia kuna uwezekano kwa kuwa ni Abu Hashim mwenyewe aliamua kuzungumza vile. Hadha Allahu a'lam, Allahu a'lam min hadha al-amr. Lakini pamoja na yote haya, yako mengi mengine aliyozungumzia wakati akiwa ajua hakika Abu Hashim yeye si mkweli katika anayozungumza kama tutakavyoona. Naam. Ziada ya hapo ni kuwa Abu Hashim aliitoa hii kalima katika Masjid al-Ghufaili, msikiti wa Ghufaili, na imamu huyu msikiti alihudhuria, ambaye ni Abdullah, alihudhuria kikao, na ana hakika kuweko kwangu mbali na au na haya alioninasibishia nani? Abu Hashim, kwa kuwa mimi nimezuilia jalsa mathalan kama itakavyokuja Lamu, ana hakika kwa kuwa mimi sijazuilia jalsa daura kufanyika, na mengine hakuna hakika nayo, lakini kamwacha kuzungumza haya aliyozungumza yasiyokuwa na ukweli, na hunu uovu na hunu uadui aliofanya Abu Hashim, kamwacha ayafanye katika msikiti wake. Wallah tabaraka wa taala asema, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan wattaqullaha wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Na ilikuwa ni wajib kwake yeye huyo imamu wa Masjid al-Ghufaili amzuilie na kumnusuru nani? Abu Hashim, kutokamana na hii dhulma aliyoifanya, kama alivyosema Mtume sallama, unsur akhaka dhaliman au madhluma, fakana wajiban alayhi an yamna'ahu min hadha adh-dhulm wa huwa ya'lamu anna hadha dhulm. Tayib, naam, nukta nyingine muhimu tujue ni kuwa jambo la kwanza au kuwa wa kwanza walioingia katika jalsa ni upande wao hao wanne niliowataja, wao ndio walioingia kwenye jalsa na walifika mapema katika nyumba ya al-Akh Abdul Aziz Al-Mashjari. Mimi nilichelewa, nilikuja baadaye. Wa bitabiati al-hal nikiingia nikasalimia kwa salamu ya Uislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala sikutoa mikono kuwapa mikono wao. Taib, sikutoa kuwapa mikono, musafaha sikufanya. Kwa nini sikufanya musafaha? Kwa sababu kuogopea asije mmoja wao au nisije nikawapa mikono wakaukataa mkono, na najua msimamo wao dhidi yangu. Kwa hivyo Lao itatokezea hilo, bila shaka kikao kitaanza kwa njia isiyokuwa mzuri. Kwa hivyo nikataka kuliepuka jambo hilo kabisa, lakini pamoja na hivyo nilifanya uadilifu. Sikuwapatia wale wasimamizi wa msikiti mikono nikawaacha wao, la, bali niliacha kutoa mikono kwa wote na nikatosheka kusalimia na salamu hini, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa hadha huwa alwajib, wa hadha huwa alwajib. Lakini cha kushangaza ni kuwa pamoja na hayo sikusalimika, kama nilivyoeleza, kwa kuwa walitangaza mengi ambayo kwamba hayakuwa, na wakapita wakazungumza katika vibaraza baraza na vijiwe nje nje huko, si katika madarasa, wala si kama alivyosema Abu Hashim kuwa wamenyamazia miezi 6 kwa sababu ni aibu. La, hadha kadhib, takallamu. Na mmoja walilozungumza ni hili, walipita wakishtaki kwa baadhi ya watu kwa kuwa mimi niliingia bila ya kuwasalimia. Mashtaka yakaja mpaka katika wasimamizi wa msikiti, kwa nini mimi nimefanya vile? Ma anni wallahi sallamtu alayhim. Tayib, ala kulli hal, na hii ni sababu wakaichukua pia, sababu hii ni walioidai kwa mimi sikusalimia ya kunisifu mimi na sifa hii ni mbovu, kusema mimi niko na kibra. Ala kulli hal, Allahu sayahkumuhum. Sina haja kurefusha kwenye hili. Naam. Baada hadhihi at-tawti'a, baada ya utangulizi huu mfupi, sasa nitaanza kuingia katika kubainisha iliyojiri kuhusiana na kadhia hii ya Lamu na katika kikao kilichokuwa, ili imbainikie kila mwenye insaf uhakika wa jambo, kisha yeye mwenyewe ahukumu, anihukumie mimi na ahukumie kina Abu Hashim. Wala mimi sitaki kumpa mtu yoyote hukumu ya kuhusu Abu Hashim wala mimi. Tunaelezea kikao kilivyoenda na kadhia ilivyokuwa. Tayib, na kuna mashahidi kama nilivyosema walihudhuria wanne, ambao kwamba ni al-akh Abdul Aziz al-Masjari na al-akh Murad na al-akh Masur wal akh Yasir. Tayib, na nimeiita hii ni bayan kwa jina hili, kashfu al-haqiqati al-muwarra fi qadiyati Lamu wad-dawrati al-mudda'a, kuweka wazi uhakika uliofichwa kuhusiana na kadhia ya Lamu na daura iliyodaiwa kuwepo au kukusudiwa daura. Tayib, tuanze sasa katika niqat za kuhusiana na aliyozungumza nani Abu Hashim. Abu Hashim hafidhahu Allah wa hadah, Sheikh Abu Hashim ameweka wazi katika hii kalima kwa kuwa walikuwa wanajua kuwa mimi niko Lamu na nimekataa wao kufanya daura katika msikiti wangu. Ameliweka wazi hili. Wa bila shaka hili linathibitisha kuafikiana juu ya urongo lile kundi liliohudhuria au ile idadi ya wale waliohudhuria kikao miongoni mwao upande wao hao wanne niliowataja, kwa kuwa waliafikiana kuukiri urongo. Urongo gani? Madai walioyaleta pale, kwa kuwa wao kutoka waji ni kwa sababu hawajui mimi kama niko Lamu. Taib, na hili alilidai nani? Alilidai Fahad, ambaye kwamba kama nilivyotanguliza kueleza walimfanya kama mzungumzaji wao katika kikao kile. Pamoja na kusema hivyo Fahad, nikamkatiza mimi nikamwambia Fahad, usiseme kuwa hatujui, sema sijui, jizungumzie peke yako, sema sijui, wala usiseme hatujui, kwa sababu huyo aliyokaa upande wa kulia kwako ambaye ni Abdallah anajua na ashaambiwa hilo miraran wa tikrara, miraran wa tikrara. Na pamoja na hivyo akafululiza Fahad na akasisitiza jambo lake kuwa wao hawakujua, na wale waliohudhuria upande wao wote wamenyamaza bila ya kumwambia la Fahad, tulikuwa tunajua. Taib, wakamkiri na jambo hilo. Taib, kwa hivyo Abu Hashim hapa atuthibitishia kuwa walijua kabla ya kuja kuwa niko Lamu na nimekataa, ila tu walinihisinishia dhanna kwa kuwa mimi sitoweza kuikataza daura kwa sababu mimi ni katika Ahlus Sunna. Na hii ndio nukta ya pili naibainisha. Kupi kudai kwake Abu Hashim alipodai kwa kuwa wao pamoja na kujua kuwa mimi nimekataa daura ifanyike katika msikiti wangu, lakini walikuwa na dhana njema na mimi. Hapa ndo naibainisha, na hii ndio nukta ya pili. Dhana njema yenyewe ni gani? Asema kwa kuwa mimi ni katika Ahlus Sunna, yani mimi Nurein ni katika Ahlus Sunna, wala haiwezekani mimi kuizuilia daura ambayo kwamba ni ya Ahlus Sunna dhidi ya Marafidha. Dhidi ya Marafidha. Na akalisisitiza jambo hili sana kwa sababu ana malengo yake nyuma ya siyaq hii aliyoileta ya talbis na kutaka kumfanyia uovu ndugu yake. Tayeb, sikiliza vizuri ufafanuzi wa hili jambo. Kwanza kabisa, madai ya kwa kuwa walinihisinishia dhana mimi hapa ni madai ambayo kwamba Si ya ukweli wala si ya uhakika. Hadha za'mun batil, ni batil kabisa. Vipi? Kwanza kabisa tuende tu katika yani mustawa wa akili tu ya kawaida tu basi na fitra. Vipi wewe useme ingawa twajua lakini tulimdhania kuwa hatoweza kukataa, ingawa twajua amekataa lakini tulimdhania khairi kuwa hatoweza kuiziwilia kwa sababu yeye katika ahlus sunna wal jamaa? Iko wapi majali ya adh-dhann ba'da al-ilm? Anta alimta al'an ma fi majal lidhann aslan, hatta al-uslub ma as'afa, mpaka uslubu aliotumia pia haukumsaidia. Taib, utasemaje ingawa tulikuwa tunajua alikataa lakini tulimdhania hatokataa? Haingiliki akilini uslub kama hunu. Taib, kwa hivyo vipi tutafikia kuchezewa akili zetu au akili za watu zichezewe kwa asalib kama hizi ambazo kwamba ziko wazi ubatili wake? Ama huyu bwana anayezungumza haya maneno hajui kuwa haiwezekani kusemwa mtu aseme kuntu a'lamu thumma dhanantu, hadha la yumkin. Lakini sahih ni mtu aseme kuntu adhunnu thumma alimtu, nilikuwa nikidhania kisha nikajua uhakika. Lakini hawa walijua kwanza kisha wakaja kudhania, na walijua kwa kuwa mimi nimekataa kisha wakadhania nitakubali na sitokataa. Ajib, hadha baid, yani madai yenyewe kimsingi hayasimami kwanza. Lakini tuende kuyaweka wazi zaidi haya madai. Asema kuwa alimdhania khairi. Taib, nasema huu ni uslubu aliotumia Abu Hashim wa kutaka kuvuta huruma za watu ziwe na wao. Taib, kwa uslubu hunu wa kimakr, kwa uslubu hunu wa kinini, wa kimakr. Wa ila hakuna jambo lingine nyuma ya uslubu hunu isipokuwa kutaka kuvuta huruma za watu, na kwa kuwa upande wao hawana shida na sisi, na wao watuchukulia sisi dhana njema, lakini sisi ndio tuna shida, ndio tuko na shida, bali tukakazuilia daura ya Ahlus Sunna wal Jamaa dhidi ya marafidha ndani ya mji wa Lamu, ambao kwamba umeenea tatizo hili la urafidha na wameenea. Subhanallah. Taib, lakini nasema kuwa madai haya waqi' unayakadhibisha haya madai kwanza, na wale wanne waliohudhuria kikao miongoni wa upande wao pia wanayakadhibisha haya madai. Vipi? Sikiliza vizuri. Kwanza ni kwa kuwa ya'lamu al-kathir man lahu tawasulun bihaula mawqifahum minna, wengi wenye mawasiliano na hawa sawa wanaowaunga mkono au ambao kwamba hawako na wao, lakini wamepata kuzungumza na wao na kusikia kutoka kwao wanaoyasema kutuhusu sisi, wanajua msimamo wao kina Sheikh Abu Hashim na wenzake kuhusiana sisi au mimi Nurein na wale ambao kwamba niko nao, wanajua wazi msimamo wao na mawqif yao. Taib, na imenukuliwa mara kadhaa kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wao tuunat zao kuhusu sisi na tahdhir zao kuhusu sisi, na mara baada ya mara hutangazwa muqataa, muqataa huna hujaisha uketo ukatangazwa mwingine. Hadha kulluha yani tasiluna kullu hadhihi al-umur, na yani mambo yanajulikana, haiwezekani kuyapinga isipokuwa bas ikuwe ni mukabara. Taib, na mawqifu yao hasatan dhidi yangu mimi kuliko hata wengine miongoni mwetu. Hili ni jambo lajulikana, bali tumetumiwa mpaka screenshot za muhadathat zao kwenye WhatsApp fiha at-tanu sarih kuhusu sisi kutoka kwa baadhi yao. Naam. Nukta ya pili ya kukubainishia kuwa hii dhana haisimami ni kuwa, kwa hivyo kwanza, kwa kuwa watuhusinishia dhana kwa kuamini katika Ahlus Sunna, imebainika kuwa mawqif yao wazi, wengi wanajua mawqif yao dhidi yetu ni mawqif gani, ni mawqif gani. Tayib, na mimi hili la pili na litaweka wazi zaidi la kwanza ni kuwa niliwatajia nukta ya pili ni kwa kuamini niliwatajia katika kile kikao alichokiashiria Abu Hashim kilichofanyika, nilichokieleza mimi hapo mbele kuwa wao walihudhuria wanne upande wao na mimi, alafu na wale mashahidi wanne wengine. Naam, taib, niliwaeleza wazi wao hawa wanne waliohudhuria kuwa sababu ya mimi kuwakatalia wao kufanya daura katika msikiti wangu ni kuwa wao mpaka sasa wananitahadharisha na kuwa wao mpaka sasa wananitoa mimi katika salafia. Anawaelezea hii ni kama sababu, wala si kwamba nashtakia kwa watu, la, ana ma ubali aslan wama yadhurruni bi shay, hawawezi kunidhuru na chochote. Alladhi yadhurruni idha kuntu amama Allah ghair salafi, amma amamahum la yadhurruni idha kuntu amamahum ghair salafi, au idha raawni salafi la yanfa'uni bi shay. Lakini tu kubainisha hii hakika ya hali ni kwa kuwa niliwaambia kwa kuwa nyinyi mpaka sasa mwanitahadharisha Na mpaka sasa mwanitoa kwenye salafia. Taib, hii ndio sababu ya mimi kuwakatalia, na hakuna hata mmoja katika wao aliyokanusha hili, bali wengine nikawataja kwa majina, nikamwambia wewe watutahadharisha na wewe watutoa kwenye salafia. Akanyamaza sakitan, hakujibu chochote. Ma ajaba wala bikalima, wasukutu iqrar, na kunyamaza julikana na kukiri. Wa ma'lumun annahu la yajuzu ta'khiru albayani 'inda waqti alhaja, haijuzu kuchelewesha ubainifu wakati unahitajika. Hapa ni wakati ulikuwa ubainifu unahitajika, ikiwa ni kweli kama alivyosema Abu Hashim kuwa walikuja kwa sababu wako na dhana njema na mimi, kwa kuwa mimi ni min ahli sunna, wananitambua hivyo, basi hapa alikuwa wafaa wabainishe al'an. طيب, alhaja al'an mawjuda qaima, ilikuwa ni wajibu wabainishe sasa waseme. Tayib, kisha baada ya hapo, ziada ya hapo, nikawauliza swali, nikamwambia basi vipi ikiwa hali yenu ni hiyo, mnanitahadharisha ila al'an, ila hadhihi saa, mnanitoa kwenye salafia ila hadhihi saa, alafu mwaja msikiti wangu na mwataka kusimamisha daura katika msikiti wangu, hili jamaa laingilika akilini? Je, nikamwambia Abdallah, nikamwelekeza kidole, je Abdallah, mimi nikija Masjid al-Ghufaili sampuli mlivyokuja nyinyi bila ya kunijulisha wala kuniomba ruhusa, mimi nije bila kukujulisha wewe Abdallah wala kukuomba ruhusa, nije nitake kutoa kalima tuache daura, je itakuwa mimi nimekuja kuleta fitna? Nitatangazwa hivyo? Nitatangazwa mimi ni muovu, ama nitatangazwa mimi nimefanya vizuri na waovu ni nyinyi mtakaonizuilia? Hakuna kitu alijibu wala hakuna jawabu alitoa, alinyamaza tu. Tayib, ahamu shay ni kuwa niliposema hivi akarukia Muhammad Mafuta kufanya taakid ya kwa kuwa wao hawanikubali mimi na wananitoa mimi katika salafia na wananitahadharisha, bali akidi hilo jambo, asisitiza jambo hilo, ila tu kuzungumza kwake ilikuwa ni kunibainishia mimi kuwa nisifahamu kwa kuwa wao wamekuja kwa sababu eti mimi ni salafi kwao. Si hivyo. Anaambia kwa sisi hatukuja kushirikiana na wewe katika dawa, wala hatuwezi kushirikiana na wewe katika dawa mpaka utubie. Utubie na mambo gani? Wewe uko na Abu Bilal, wewe uko na Haruna Rasa, wewe uko na Zainul Abidin. Taib, jawabu yangu nikamwambia Muhammad Mafuta, barhin ala da'wak, toa dalili ya haya madai yako. Dalili iko wapi? Madai matupu hayazingatiwi, wala mimi sijahitajika kuyajibu hayo madai madamu hayajathibitishwa. Mpaka yathibitishwe yasimame kwanza, madai hayajasimama, thibitisha madai yako. Akanyamaza kimya, sakata wa ajaza anil jawab, alinyamaza akashindwa kujibu. Aliponyamaza hana jawabu ya kutoa, nikamwambia Muhammad Mafuta, wewe ni maarufu kwa kusema urongo, wewe wajulikana maarufu kwa kuzulia watu, wajulikana maarufu kwa kutupa tupa hukumu, kuwatupia watu na kuwahukumia watu ahkam. Basi hivi hivi tujuzafana, bila ya vipimo, bila ya nini, ya mizani yoyote. Lakini mimi nakwambia, mimi siko na Abu Bilal, wala siko na Zainul Abidin, wala siko na Haruna Rasa, bali hata simjui Haruna Rasa. Na sasa hivi pia na akid, sijawahi kuwa hata siku moja kwenye da'wa na hawa waliotajwa. Taib, kisha nikamtajia mengine ya kumthibitisha zaidi kwa kuwa mimi siko na hao. Taib, naam. Alafu katika haya niliyoyatanguliza, mutalahidh kuwa hakuna hata mmoja jumla ya yote haya yanayojiri alithubutu kuniambia wewe ni salafi bwana kwetu, wewe ni sunni bwana, au kumkanusha Muhammad Mafuta, la la, Muhammad Mafuta sitomchukulia huyu ni salafi. Taib, kimya, wote wamenyamaza na wote wanakiri yanayozungumzwa kutoka kwa upande wao bila ya kuyakataa na kuyajibu, kuyakanusha. Alafu huwaje leo eti aje azungumze ya Sheikh Abu Hashim asema kuwa wao kutoka kuja kwangu ni kwa sababu ya kunihisanishia dhanna mimi. Taib, tena ziada ya hapo ni kwa kuwa Al-Akh Fahad alikuwa anahimiza, anasisitiza kwa kuwa wao wamekuja kwa daura, hawakujia mambo mengine, na akawa anajaribu kuleta asalib za kumpatia haraj Al-Akh Abdul Aziz aendelee kuwaruhusu na aniweke mimi kando. Taib, mwambie Abdul Aziz, nimekuijia wewe, hasa wasemaje, tutoe ama tusitoe? Hakadha yani hadhi al-asalib, kuonesha kwa kuwa bado wana raghba ya kutoa wapi daura, wapi katika msikiti, yani yudhhiruna hadha. Taib, ikiwa hiyo ni hali, kwa nini msiniambie pale bwana, sisi tumekuja kwako kwa sababu tuna husnu dhanna na wewe, Ndio maana tukaja hapa. Tayib, ni mtaka kutoa daura, ilikuwa mniambia vile, mbona hakuna mmoja aliniambia? Hadha yadullu ala anna hadha az-za'm batil, ma ahsanu dhanna bi wala yawm. Tayib, fi hadha al-amr. Hilo jambo la kwanza nataka watu watanabah nalo. Jambo la pili ni kwa kuwa nafaa tanabah nalo katika nukta hii kabla sijaondoka, ni kuwa Abu Hashim mkiangalia maneno yake mtampata alisema kwa kuwa walinihasanishia dhanna mimi kwa kuwa mimi ni katika ahlu sunna, wala hakusema kwa kuwa wamenihasanishia wani wamekuwa na husnu dhanna mimi kuwa mimi ni salafi. Hakutumia kalima salafi, ametumia kalima min ahli sunna. طيب، ومعروف أن مصطلح أهل السنة يكون معنى mbili، العام والخاص. العام، المعنى العام، مصطلح العام يا أهل السنة ni kullu man laysa birafidhi, kila mtu ambaye kwamba laysa bishii, kila ambaye kwamba si Shia huambiwa ni ahli sunna. Hii ni mustalah ambao kwamba unatumika, wala mushaha fi istilah madam imebainishwa maksudio nini na inatumika. Tayib, ni mustalah. Alafu almaana alkhas ahlu sunna ni kwa maana inayolingana na as-salafi au as-salafiyya, ahlu alhadith. Tayib, hiyo ndo maana alkhas. Tayib, kwa hivyo hapa tunataka tufungue akili zetu sana, tusije tukaviringwa na hii njia ya hadaa aliyoitumia, kwa sababu angalia, ametumia min ahli sunna katika kukabiliana na masala anayoyataja na kuyakariri na kuyasisitiza kuwa mimi nimezuilia daura ya ahli sunna dhidi ya marafidha. Tayib, wewe katika ahli sunna utazuilia vipi daura ya dhidi ya marafidha? Kisha alafu hapo hapo akaileta kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, na yeye kumtuhumu Muhammad al-Imam kuwa anawapatia ta'yid marafidha wa yudafi' 'an ar-rafidha, alafu akaniunganisha mimi na kwa mimi niko na wafuasi wa Muhammad al-Imam. Ijma' hadha kullu, alafu istantij kwa nini alitahasha kalimat as-salafi akaenda kwenye kalimati ahli sunna. Wa ala kulli hal, ربما mtu atasema hadha ba'id, lakini hii si asli ya kumraddi yeye, lakini min bab nafilat alqawl, sawa thabata hadha qasada hadha au lam yaqsid hadha. Alan thabata au kutokuwa na uhakika wa madai aliyosema kuwa wao walinihisanishia mimi dhana. Hili jambo halina uhakika hata chembe, kwa sababu haikudhihiri husnu dhanna yao katika kile kikao, wala walipokuja Lamu haikudhihiri husnu dhanna yao, bali haikudhihiri husnu dhanna yao hata kabla ya kuja kwao, hata kabla ya kuja kwao. Na hili ndilo nalibainisha hapa zaidi kuwa hakuna husnu dhanna hata baada ya kufika kwao Lamu. Sikiliza, yenye kutilia nguvu kuwa hakuwa na husnu dhanni na mimi na kuwa mimi ni sunni, bimaana ya kuwa mimi ni salafi, ikiwa tutasema labda alikusudia hivyo, lakini hili linaonyesha kuwa hakuwa na makusudio hayo aslan. Vipi? Annahum lam yatawasalu ma'i qabla wusulihim Lamu aslan, hawakuwasiliana na mimi kabla kufika kwangu Lamu, wala baada ya kufika kabla kufika kwao Lamu, wala baada ya kufika kwao Lamu. Jumla ya kuwa walijua mimi niko Lamu na mimi ndio niko msikitini na mimi ndio masul wa mambo ya da'wa yote ndani ya msikiti. Walichokifanya, walienda moja kwa moja mpaka msikitini, walituma grupu lao, na manake walikuja na ushabiki wa kutosha, watu wengi wanaoweza kutimia safu moja na nusu ya msikiti katika kusali. Yani si daura ya kawaida ambapo kwamba watu wamezoea ni wenye kutoa daura tu wanakuja, alafu wenye kuhudhuria ni Lamu. La, walikuja wao na hudhuri yao pia. Ala kulli hal, walikuja moja kwa moja wakatuma grupu lao la wanafunzi wao au ni katika ni wafuasi wao, Allahu a'lam. Ahamu shay, walituma watu msikitini, sikuwepo, waende wakafunge maspika, wakafunga vifaa vao kule ndani ya msikiti bila hata ya kunijulisha wala ya kunitaka idhni juu ya kufanya jambo kama hili, at-tasarrufu al-fudhuli. Wala hawakungojea idhni yangu wala kutaka kuniambia bwana sisi tushafika bwana na tuenda kufanya daura au tunataka kufanya daura, sasa vipi, mpangilio vipi? Taib, na wao walikuwa na husnu dhanna mimi. Je, hawa watu walikuwa wakitarajia mimi nitakubali kwa sababu ya husnu dhanna yao? Je, hawa watu walikuwa wakingojea kuwafiki kwangu hii daura? Walikuja kujiingilia na kuvamia bila ya ruhusa wala idhni ya msimamizi wa da'wa pale msikitini ambao kwamba ni mimi, na kwa wanajua hilo jambo. Taib, naam. Jambo la tatu alilodai Abu Hashim kuliweka wazi hilo ni kuwa kadhia ya daura aliyoidai Nasema daura iliyodaiwa kwa sababu kiuhakika malengo hayakuwa ni daura, na tutaona itatubainikia wazi hapa kadhia ya hii ni daura ambayo kwamba ameidai na madai yake ya kuwa mimi nilisimama kuipinga daura na nikaizuilia daura kufanyika Lamu, kiasi ya kuwa mpaka wakabidi waondoke wakapita Witu wakafanya dawa wapi? Witu. Tayib, nasema hadha kadhibun wa buhtan, huu ni urongo na ni uzushi kumzulia mtu. Wa hadha la yaliqu bimuslim, jambo hili halilingani na Muislamu kusema urongo au kumzulia Muislamu mwenzake au hata asiyokuwa Muislamu, fadlan ani salafi, zaidi hata acha salafi, hata Muislamu wa kawaida ma yasluh kuwa awe mrongo na awe mzushi wa kuzulia watu maneno. Qala Allah Ta'ala, inma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Allah tuambia hakika wenye kuzusha urongo ni wale wasioamini Allah, wasioamini aya za Allah, na hao ndio warongo. Kwa hivyo hii ni sifa ya wasiokuwa Waislamu. Haipasi kwetu sisi Waislamu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika sifa zao. Naam, al'an sikiliza ewe mwenye insaf na mwenye uadilifu, uhakika wa hii daura na hali ilivyokuwa, kisha utahukumu wewe mwenyewe. Taib, mimi nilipojua kuhusiana na hii na kuja kwao na kuwasili kwao na walioyafanya kuwa walienda msikitini moja kwa moja na kuwa walikuja na maspika yao, wakuja na vifaa vyao wenyewe wakavifunga msikitini bila ya kunijulisha wala kunitaka idhni. Taib, na hali ya kuwa mimi ndio nilikuwa nastahili kujulishwa na kutakwa idhni, na wote ambao kwamba waliwahi kuzungumza na wao katika upande wa wasimamizi wa msikiti waliwaambia Nurein yuko Lamu. Taib, hawakuwakubalia bali moja kwa moja waliwaambia Nurein yuko Lamu, mpaka akasema mmoja wao kama nilivyoashiria hapo mbele, kwa haina neno tutaelewana. Kuko wapi huko kuelewana wakati mumejiingilia bila hata kunijulisha, mkaenda mkafunga maspika katika msikiti bila ya idhni wala kujulisha waliokuwa masul pale msikitini mambo ya da'wa. Nilipojua hilo, na nilikuwa mbali na msikiti pale, nilikuwa mbali, nilikuwa Shela, nikampigia simu mwadhini nikamwambia wape habari, waambie mimi kama imamu wa msikiti na masul wa da'wa msikitini nawaambia wa stop mambo yao na wafungue vifaa vyao wavitoe. Kisha nikampigia simu al-akh Abdul Aziz nikamwambia Abdul Aziz al-Mashri, hawa nimewapelekea salamu kadha na kadha kupitia kwa muadhin, na wasipofungua wenyewe mimi nitakwenda kuvifungua na mikono yangu. Baada ya hapo Abdul Aziz akawapigia simu akamwambia, bwana tulieni, msifanye daura kwanza, njooni tukae tuelewane kwanza. Wakaitwa kikao. Walipofika Abdul Aziz akanipigia simu, au walipokubali akanipigia simu, bwana hawa jamaa wamekubali kikao cha kuelewana, kwa hivyo mimi natuma mtu aende akawachukue aoneshe njia walete paka nyumbani, na wewe toka uje. Mimi nikatoka, nikiwasili tayari washafika kama nilivyoeleza, nikaingia nikapiga salamu. Taib, nikakaa, wala sikutoa mkono sawa kwa Abdul Aziz na baadhi ya wale wasimamizi wa msikiti waliokuweko pale, wala kuwapa wao mkono, nikasalimia kiujumla kwa watu wote. Naam. Taib. Sasa hapa kuhusiana na hii daura, sikiliza vizuri alafu uniambie hii daura ilikuwa ni daura imekusudiwa au mambo mengine. Kwanza niko katika hichi kikao, kilipokuwa chamalizika kikao, mimi niliwakariria haya maneno, nikamwambia jameni, msitoke hapa mkanienezea mambo ambayo kwamba sikuyasema wala mkanitangazia kwa mujibu wa fahamu zenu. Mimi nawapatia peupe na waeleza wazi ili msitoke mkanukuu vingine. Nawaambia wazi sahihi, kuwakatalia kwangu nyinyi kufanya daura katika msikiti wangu haina maana mimi nawatoa kwenye salafia. Nishawaambia kabla ya hapo, mimi naitakidi nyinyi masalafi mpaka sasa, wala hili si kwa sababu mimi nawatoa kwenye salafia, na sababu ni zile nilizowabainishia nazo ni kuwa kwanza nyinyi mnanitahadharisha, mnanitoa kwenye salafia. Pili, nyinyi ni watu wa kupenda fitna, haisimami fitna yoyote katika fitna isipokuwa mnakuwa wachangamfu sana wa fitna ile na kutaka kuileta katika ama kwa watu na kuieneza kwetu wakati hata haituhusu, iko mbali. Taib, na sisi hatutaki kujishughulisha na mambo ya fitan tukasahau da'wa au tukapunguza wakati wetu upande wa da'wa. Hatutaki kuzungumzia mambo ya fitan wala kuwashughulisha watu katika Waislamu, kuwashughulisha na hizi fitna ambazo kwamba haziwasaidii na chochote. Taib, na Allah tabaraka wa taala amewatosheleza, hawana haja Hawana haja ya kuzijua fitna wala haziwasaidii kitu katika dini. Bal ahamu shay nahnu nuallimuhum alaqida والتوحيد, nuallimuhum as-sunna, nuhadhiruhum min albid'a, almukhalafat walmaasi. Hadha huwa ahamu shay alladhi yanfa'uhum. Lakini mambo kuwashughulisha na fitna la. Kwa hivyo mimi nawakatalia kushukia hapa msikiti wangu kwa sababu naogopea kwa hili mnaweza nikokota na kuniingiza katika fitna na balabil. Kushukia kwenu mnaweza kuwa ni sababu ya mimi kukusanywa na fitna na balabil zije tena katika Lamu au katika msikiti wangu. Pia nikawaambia sababu nyingine ya kuwakatalia, nikawaambia ni kwa kuwa nyinyi mwatahadharisha baadhi ya ulama kama mfano Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, na yote hao hawayapingi, wamenyamaza tu wanasikiliza. Alafu hilo la kwanza. La pili niliwabainishia nikawaambia msitoke mkanukuu vibaya, ni kuwa msitoke mkasema nimewakatalia kusimamisha daura ndani ya mji wa Lamu. Hili nalisema na angalafu linganisha na walioyadai Abu Hashim. Wallahi nawaambia mbele yao hapa katika kikao pale tumekaa na wote wanasikia, msitoke mkanushuru nimewazuilia kufanya daura ndani ya Lamu. Msikiti wangu sio Lamu yote, wala Lamu nzima, msikiti si hunu wangu peke yake, wala mimi si mwenye Lamu kiasi ya kuwa ati niweze kuwazuilia. Bali sasa hivi namwambia Abdul Aziz huyu hapa mbele yenu, nikamzungukia Abdul Aziz, nikamwambia Abdul Aziz, mimi sina ubaya wowote na wewe, wala sitokukasirikia, wala sina pingamizi. Wewe uinuke uwatafutie msikiti hawa, na nakwambia watafutie, fanya bidii kuhakikishia hii daura yao itekelezeke, ifanyike. Abdul Aziz jazakallah khair akasema, bwana, mimi natahammali hiyo masulia, nitawatafutia msikiti mkubwa ambao kama ni msikiti wa Jumaa wa kitambo wa Lamu, msikiti mkubwa uko sehemu ambao kama ni strategic, utakuwa na hudhur wengi, si nyinyi mmeijia watu wa Lamu, hapa ndo mtawapata vizuri, ni karibu na pwani, ni karibu ya sehemu ya mjumuiko wa watu na makazi. Taib, akamwambia mimi nachukua hiyo dhamana, natoa hiyo dhamana. Akavuta kauli Fahad akamwambia Abdul Aziz, tutakujibu, wacha tukashauriana na mashekhe alafu tutakujibu. Mashekhe akusudia Abu Hashim na Qasim Mafuta ambao kwamba hawakuhudhuria kikao, walibakia hoteli. Taib, baadaye akampigia simu Abdul Aziz. Nani? Fahad akampigia simu Abdul Aziz al-Mashjari, amwambia Abdul Aziz, tumekaa na mashekhe, mashekhe wasema kama daura haitafanyika msikiti wa Nurein basi ni afadhali tukavue samaki. Subhanallah, sikiliza jawabu hiyo ambayo kwamba wameitoa baada ya kushauriana. Kama daura haitofanyika katika msikiti wa Nurein basi ni afadhali tukavue samaki. Subhanallah. Qul li billahi ayuha almunsif, hebu niambie billahi alaik, je, hawa watu walikuja kwa nia ya kusimamisha daura dhidi ya marafidha ndani ya Lamu na kuwapiga vita marafidha ndani ya Lamu, ama kuna malengo mengine ya kisiri walikuwa wataka kuyatekeleza katika msikiti wangu? Wallahi, lau wangelikuwa ni wakweli katika haya madai aliyoyadai Abu Hashim, nia yao ni kuja kufanya daura dhidi ya marafidha na kuwabainishia ahlus sunna wal jamaa uovu wa marafidha na kuwapiga vita marafidha, basi hata kama walizuiliwa misikiti yote ya Lamu, kisha wakapata fursa ya kufanya daura yao katika mahol au katika mabehewa, sehemu za wazi za mijumuiko ya watu au mabarabarani, ikawa kwao lilo lawezekana na halina pingamizi, basi wallahi wangeisimamisha daura wakaifanya, ikiwa kweli hilo ndio lengo lao. Taib, vipi sasa wakati walipata mtu miongoni mwa watu wa mjini pale akawapa hiyo dhamana, nitawatafutilia msikiti mkubwa ambao kwamba uko sehemu kunaweza hudhuria watu wengi zaidi mliowaijia. Taib, alan uhkum ayuha almunsif, je, haya madai ya Abu Hashim ni ya kweli kwa kuwa mimi nimezuilia daura? Wallahu almusta'an wa ila Allah almushtaka. Namalizia tu mwisho kuwa namnasihi Abu Hashim, najinasihi na mimi mwenyewe na kila salafi ambaye kwamba ataka kumraddi yoyote katika watu, namuhusia awe mkweli fil kalam, wasihi bisidqi fil kalam,